CEO, habari za majukumu?
Nzuri, salama, asante.
Na tumesikia zawadi zilivyotangazwa kuanzia mshindi wa kwanza mpaka chini kabisa. Kwa uzoefu wako umekuwepo kwenye nchi ambazo ligi zao kama South Africa PSL thamani yake iko juu sana. Hii inatoa tafsiri gani kwa ligi yetu?
Kwanza nitoe shukrani kwa wadhamini wa ligi, ligi kuu na wakurugenzi wa ligi na TFF na wote wa viongoza the ligi ya NBC Premiership. Hauwezi kutoa comparison na Saudi na Tanzania. However, Tanzania imeshuka juu sana. I mean, you look at the total number of, I mean, the total money of 1.8 billion just for the winning and the being on the position of the log. That is a big plus in the league. So we should not look at how the other people and start comparing. We must say, how do we get to that level? I think the level of the Tanzania Premier League has gone very, very, very high. Up to the last round of matches, we don't know who is the winner of the Premiership. So those are the indications that the league is growing every season. So this season alone, I've calculated 1.8 billion that is going to be given as a zawadi kwa timu zimebaki maybe number 1, number 2, up to number 16. So that is a big improvement. And this money is made to ensure that the players get value out of this zawadi. So mimi as Senzo niwapongeze sana NBC na Board League na hii kazi wameifanya. Inaonyesha that mpira wa Tanzania ume improve. Mpira wa Tanzania kutoka kwa marketing, revenues, collection, commercial exchange ume improve sana. So we hope that this can be improved going forward.
Wakati inatangazwa ile thamani, mshindi wa kwanza milioni 600, ukawa unaonesha tabasamu kidogo.
Tumefurahi sisi wanayanga, tumechukua ubingwa, tutakuwa na hela tutasaidia tuende kwa pre-season, tuwe ready for the coming pre-season, kwa sababu kuna jambo la CAF Champions League. Tujipange to ensure that we start on time. Wachezaji wengine tumewasainisha waje mapema. So this money is not just money that we're not going to accept. We are accepting and we are excited. Itatusaidia sana.
Kwa hiyo inatoa tafsiri kwamba mna uhakika sasa na ubingwa.
Lazima brother. Hauwezi kuenda pale na pale. Tutachukua ubingwa, tujipange kwa next season. Mechi mbili tatu, hii ligi imeisha.
Shukrani sana.
Asante sana.
Naam, huyu ni ofisa mtendaji mkuu wa klabu ya Yanga Senzo Mbatha Mazingiza, na umemsikia akieleza kwamba sasa wana uhakika na jambo la ubingwa.